شمائل طه
Bismillahir Rahmanir Rahim.
تجتلى من بلاغة الموت.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu Allahi wa salamuhu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiwa katika kipindi chetu cha sira ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, twalieleza Fathi Maka ambao kwamba yaloleta ushindi mkubwa kabisa kwa upande wa Uislamu. Na leo inshallah tutakwenda kueleza tukio ambalo kwamba lilosababishwa na tukio la Fathi Maka, huku Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama na masahaba zake na Maislamu kwa jumla walipokuwa wakifurahia ushindi wa kufutahi Maka, walipokuwa wakileta tahalili na takbiri, upande mwingine karibu mwa mji wa Maka kulikuwa kuna hofu kubwa na kuna maandalizi ambayo kwamba yalikuwa yanapangwa ya kuweza kuwaingilia Maislamu ndani mwa mji mwa Maka, kuweza kutaka kuwapija na kuweza kuwa hawako tayari kuisalimisha chini ya taa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ikatukia tukio la zita ambazo kwamba zaankuliwa Ghazwatu Hunaini, zita ambazo kwamba ni miongoni mwa zita Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizozishuhudia, na ni zita ambazo kwamba ni maarufu kwenye tarehe, na ni zita pia ambazo kwamba utajo wake umekuja katika chuo tukufu cha Qur'ani pale Mola Subhanahu wa Ta'ala aliponena laqad nasarakumullah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewanusuru nyinyi fi mawatina kathiratin wa yauma Hunain, katika pahala pengi Mola amewanusuru, na vile vile yauma Hunaini, siku ya Hunaini. Siku kama hii ambayo kwamba ilitukia tukio la Hunain, zita za Hunain, ambapo kwamba Hunain ni pahala, ikawa ni siku ambayo kwamba kabila kubwa mbili, kabila la Thaqifi na kabila la Hawazin, waliweza kukusanyikana makabila mawili kama haya pamoja na makabila mengine matoto matoto. Kulikuwa mna kabila ya Nasr, kuna na kabila lingine ambalo kwamba ni la Jusham, kuna kabila lingine la baadhi ya watu wa Bani Hilali, miongoni mwa makabila ambao kwamba waliojumuika kwa pamoja na wakawa watataka kuwa ni nguvu moja kubwa kabisa kuweza kwenda kumshambulia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani mwa mji wa Maka. Jeshi hili ambalo kwamba lalokusanya watu 30,000 laliweza kutoka likawa ni lenye kunenda mpaka pahala pankuliwapo Autas. Waliposikilia pahala kama hapa jeshi kama hili, ikawa walimchukua mtu mzima sana ambao kwamba huyu mtu alikuwa una khibra, ni mtu ambao kwamba una uzoefu wa siku nyingi na uelewa mambo ya vita. Akiankuliwa Duraid ibn Simma, alikuwa ni mzee, wana historia waeleza alikuwa na miaka 60, 160, wengine wakaeleza alikuwa una miaka 120. Mzee kama huyu alipokuwa amesikilia pahala kama hapa ambapo kwamba jeshi hili limeweka kituo, ikawa asikia sauti ya wanyama, ng'ombe, mbuzi, ngamia, vijana wakilia, wanawake. Basi akawa ni mwenye kuuliza kuhusiana na zile sauti ambazo kwamba alizozisikia pale pahala. Akajulishwa kwamba kiongozi wa ilo jeshi ambao kwamba ni Malik ibn Aufi amechukua kula kitu, kwa maana jeshi lake limehozi kula kitu. Jeshi alichukua wapiganaji, akawachukua na wanawake, akawachukua na vijana, akachukua na wanyama vile vile. Kwa hivyo ni jeshi ambalo kwamba alokuwa amelihozi lile jeshi kwa kundi ambalo kwamba litakuwa limesheheni watu wengi kabisa, idadi ilikuwa ni 30,000. Ikawa fikra yake kuwachukua wanawake na fikra yake kuwachukua vijana na wanyama, Ni kwamba wale watu watakapokuwa ni wenye kupigana, basi huku nyuma kuna wake zao, huku nyuma kuna vijana zao. Ni kwamba watu wapigane kwa ajili ya kuwahami wake zao na kuwahami vijana zao na kuhami mali zao. Kwa hiyo ikawa mzee kama huyu Duraid ibn Simma hakuwafiki rai ya kiongozi wa jeshi ambao kwamba ni Malik ibn Aufi. Rai kama hii hakuwafiki, na badili yake ikawa hakukubali na akamwambia Malik ibn Auf kwamba idha laqita Muhammadan wajhan liwajhin fa innaka mahzumun, ikiwa mpango ni unu, basi wewe utakapokupambana na Muhammad uso kwa uso, basi jua bila shaka wewe ni mwenye kushindwa. Na huyu ni mzee aliokuwa na tajriba ya miaka nyingi kwenye zita, ni mzee ambao kwamba mpaka pahala waliposhukia wale mabwana kabila ya Thaqif na kabila ya Hawazin, pale pahala waliposhukia aliweza kuwauliza, kwa sababu alikuwa ni mtu mzima, tena macho yake yamedhoofika, ni mtu ambao kwamba hawasi zake, hisia haswa ya mato ya kuweza kuvuta maoni kujua yuko wapi alikuwa hayui, ni mtu mzima sana. Hata aliposikilia pale pahala ili kupapasisha kwamba ni pahala salama na pazuri kwa zita, aliwauliza wale watu, bi ayi wadin antum, nyi mko kwa wangwa gani? Hapa pahala tuko ni pahala gani? Akaambiwa kwamba hapa pahala tuko Autas. Alipoambiwa kwamba tuko pahala panapoankuliwa Autas, na ni mtu bila shaka kabla ya kukosa udhaifu wa macho alipokuwa yuko sawa sawa, tumenena kwamba ni mtu alikuwa na tajriba ya zita, ni mtu amekwenda pahala pengi kabisa, kwa hivyo kujua hapa pahala anapajua vizuri sana. Alipoambiwa namna hii akasema ni'ma majalul khaili, hapa ni pahala pazuri sana pa farasi. Kwa hivyo akapaswifu na akawapa ushauri hawa kwamba ikiwa fikra ambao kwamba mwawatukua vijana zenu na mkatukua na waume na wake zenu na mali zenu, basi Mtume Muhammad bila shaka hapa akipambana na nyinyi mtashindwa tu. Huyu ni mtu hodari kwenye mipangilio ya vita, anawaambia watu wake mpango waliokuwa nao sio mpango mzuri. Malik ibn Auf akauliza, famar ra'ayu idhan, sasa rai yako ni ipi? Watupa rai gani? Una mtazamo gani wewe? Akawaambia kwamba mimi rai yangu akmin lahum, nyinyi nendani mkaisite, kwa maana jificheni. Haya mabwana wakija ni maswahaba na bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakija washambulieni kwa ghafla, ingieni kwenye miti, tafuteni pahala muisite, mwashambulie watu kama kwa ghafla. Wakapiga kituo pahala kama hapo hapo kwamba ni Autas. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndani mwa mji wa Maka amepata habari kwamba kuna maadui tayari wamekusha kutoka tayari kupambana naye na maswahaba zake. Kwa hiyo bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam naye akachukua tahadhari. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamtuma mtu ambao kwamba ni Abu Hardadi. Huyu Abu Hardadi akatumwa na bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anende akapeleleze hali za wale maadui wako namna gani, ajue wale maadui istidadi yao ni namna gani, na vile vile mazungumzo yao apate kuyajua ili amletee bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu bwana akanenda kupeleleza aliotumwa na bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ikawa bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kundi la jeshi ambalo kwamba aliokuwa nalo kutoka Madina kuja kuifuta Maka ilikuwa ni 10,000. Na ndani mwa muhimu wa Maka baada ya fathi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuna watu wa kusilimu wengine ambao kwamba waliongezeka, akawatia kwenye jeshi. Ikawa jeshi sasa ni 12,000, kwa maana kuna watu 2,000 ambao kwamba Mtume aliwaingiza kwenye jeshi. Kwa hivyo jeshi likawa ni 12,000 kuelekea Hunaini. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakutosheka kwamba una jeshi kubwa, kwamba una silaha sawa sawa, na itoshe kwamba Mtume alikuwa amejipanga kwa silaha, kwa sababu Mtume alipomsimamisha, alipomwamrisha Sayyidina Abbas radhiyallahu anhu amsimamishe Abu Sufyan ndiani aone majeshi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, majeshi ya Mola subhanahu wa ta'ala yakipita, aliona nguvu zake na akasema, mali ahadin bihaulai Qibalun wala taqa, hakuna yoyote kwa hawa ambao kwamba aweza kupambana nao wala mwenye uwezo wa kuweza kuwadhibiti. Kwa hivyo ni jeshi ambalo kwamba lalipokuwa liko idadi ya 10,000, jeshi la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yalikuwa kwenye mpangilio uliokuwa mzuri. Kwa hiyo Mtume hakujimakini na kujitosha kwamba aone kwamba tuko wingi, mapambano twaweza kuenda tu walivyokuwa, bali wale watu wa Maka wengine 2,000 aliwaongeza pale katika wale aliowaambia idhhabu fa antum tulaqa, wakusilimu aliosilimu, wengine ni wapya katika Uislamu, akawazidisha kwenye zita. Kwa hivyo ikawa idadi imekuwa ni 12,000. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akanenda kwa wafanyibiashara wa silaha, ambao kwamba wafanyibiashara hawa mashuhuri, miongoni mwao katika wafanyibiashara hawa alikuwa Safwan ibn Umayya, na mwingine alikuwa ni Naufal ibn al-Harith bin Abdul Muttalib, ambaye kwamba huyu ni kijana cha ami yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akanenda kwao kutaka kuwazima silaha. Alipokwenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia Safwan, ya Aba Wahabin, atuiruna, utatuwazima sisi miata dir'in wa silahia, dir'i 100 ni nguo za chuma pamoja na silaha zake. Utakuwa ni mwenye kutuwazima idadi ya nguo 100 za zuma pamoja na silaha zake. Sasa Safwan ibn Umayya akamwambia Mtume, aghasbun ya Muhammad, hivi ni kupokonya, taka kutunyang'anya? Mtume akamwambia, bal ariyatun madhmuna, bali mimi nachokifanya ni kuwazima, kisha hicho nachokiazima kikipotea, kikiharibika zitani, kitadhaminiwa, nitalipa dhamana. Kwa hivyo pale pale Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akachukua silaha, akachukua maandalizi kamili, ikawa sasa ni kutoka kunenda zitani. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na maswahaba zake wakatoka. Walipokuwa wako njiani wendao zao, mwida wakasikilia pahala pankuliwapo Dhatu Anwat. Dhatu Anwat, waliposikilia hapa pahala, bimaana ni pahala penye kutundikwa. Kulikuwa kuna mkunazi mmoja mrefu wa kijani. Mkunazi kama huu, Waarabu zamani walikuwa wakitundika panga zao hapo pahala, walikitinda wale wanyama wao, wakiwachinjia maswanamu wao, walikifanya ibada zao za kumshirikisha Mola hapo pahala. Kwa hivyo maswahaba walipopita hapa pahala, tumesema kuna maswahaba 2000 ambao kwamba hawa waliongezwa, bimaana ni sio wale waliotoka Madina, hawa ni wale ambao kwamba waliokuwa Maka, ni katika wale wamesilimu karibuni. Kwa hiyo waliposikilia hapa pahala wakauona ule mti, walimwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ij'al lana dhata anwat kama lahum dhatu anwat, e Mtume, na sisi tujalie, sisi tuweke na sisi tuwe nasi pia tuna mti kama huu umezotundikwa ambao kwamba mushirikina walikifanya ibada zao, na sisi pia tutengezee chetu. Basi pale Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akakasirika, akaena Allahu akbar, kultum walladhi nafsu Muhammadin biyadihi ma qala qaumu Musa li Musa, nyinyi mmenena na hapa kwa ule ambao kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake, nyinyi mmenena yale ambao kwamba kaumu Musa walimwambia mtumi wao. Walimwambia nini? Kaumu ya Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabina salatu wassalam, hawa baada ya Nabii Allah Musa kuvuka na wao kwenye bahari na wamemuona Firauni akiangamizwa, wamevuka, maya hayajakauka kwenye maguu, bado maguu yao yana mai, na wameshuhudia neema za Mwenyezi Mungu, wameshuhudia miujiza ya mtumi wao Nabii Allah Musa alayhi salam kwa kuona adui yao mkubwa aliowasumbua akigharikishwa mai. Sasa leo wamevuka, wako upande wa pili salama salimini. Wakipita wameona watu waabudu sanamu, wamemgeukia Nabii Allah Musa wakamwambia, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, tujalie na sisi tuwe tuna Mungu kama vile wanavyomiola na pia situfanyie. Qala Nabii Allah Musa akawaambia, innakum qaumun tajhalun, nyinyi ni watu wainga sana. Hivi neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kumgharikisha adui yenu Firauni na amewavusheni salama hapa pahala, mmevuka salama kwenye hii bahari. Mkisikilia ng'ambo ya pili, badala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, mwaona watu wakiabudu maswanamu na nyinyi pia mwataka kuabudu maswanamu.
Basi naye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam jawabu kama hii akawaambia wale ashabi zake ambao kwamba walokuwa wamemuuliza wakitaka mtazamo wa Mtume naye ufanane kama ule ambao kwamba waliokuweko na mtazamo wa kaumu Musa, yani wao kumuelekezea mtume wao awajalie waabudu kisichokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akawaizia hilo. Kisa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kwamba amekuwa ni mwenye kwenda, kafika kipindi cha Isha usiku, akaja mtu kwenye farasi. Huyu mtu akija akampa habari Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamwambia mimi nimetoka huko na nilioyaona mimi huko Hawazin, palipokuwa kuna kabila la Hawazin na Thaqif au Tas, nimewadiriki wamekuja wote, jeshi limechukua, watu wamechukua wake zao, vijana zao, wanyama wao, wote wamefika kawandani, nimewapata wote. Basi habari kama ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoletewa kwamba jeshi kubwa na jeshi limeandamana na watoto wao na wake zao na wanyama wao, Mtume alitabasamu akateka, akanena tilka ghanimatul muslimina ghadan insha Allah, hiyo itakuwa ni ghanima ya Waislamu kesho Mola Subhanahu wa Ta'ala akipenda. Na yule sahaba ambao kwamba aliotumwa kwenda kufuatia habari, kujua kwamba maadui wako namna gani, maadui wapanga jambo gani, ambao kwamba huyu alikuwa ni Abu Hardari. Baada ya kwenda kule akisikilia, basi akaingia katika maadui pasi na wao kumtambua, na akasikia maneno yao waliokuwa akizungumza. Katika maneno aliyoyasikia akamfikishia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni ule Malik ibn Auf, kiongozi wa yale makabila ambao kwamba aliyokusanyika, alinena kwamba idha ataina ghadan, tutakapokuja asubuhi sisi, fasabbihuhum, basi washambulieni, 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 kwa maana washambuliwe Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na maswahaba zake. Wadribuhum darbata rajulin wahidin, na muwapige wao darbata rajulin wahidin, pigo la mtu mmoja. Kwa hiyo ikawa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam eno habari kamili kuhusiana na maadui zake ambao kwamba ndio istidadi yao, ndio mipangilio yao, wao wako 30,000. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na maswahaba zake idadi yao wako idadi ya watu 12,000. Inshallah mpaka hapa Mola Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia, tutakuwa ni wenye kueleza mashambulizi ambayo kwamba yalowadiriki maswahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pasina wao kupanga chochote, pasina wao kuweza kuwa ni wenye kujipanga kwa mashambulizi ambayo kwamba walioshambulia kwa ghafla na namna ambavyo kwamba walivyowadhibiti maadui zao. Mpaka hapa tutakoma. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.